Shida sio nyekundu, shida ni katiba. Unapolazimishwa kwamba kwenye jezi ufanye kitu fulani kwa makusudi ambayo mtu anakuwa anadhamiria. Unajua unapokwenda kwenye very polite, unaambia kwamba Yanga mtakuwa udhamini unakuwa ni hivyo. Lakini unasema kwamba hakuna mtu yoyote atakayeruhusiwa kukataa logo fulani. Unajua sasa kuna kitu fulani ambacho mtu anaambiwa. Na kwa maana hiyo kama tunasema anakataa logo fulani isifanyike, ni maanisha kwamba anamaanisha kutaka kukudhorofisha kwa kitu fulani. Na ndio maana tunasema sisi kama klabu ya Yanga tumekaa kimya kwa muda mrefu tangu tumeingia madarakani. Hatukutaka kuwa tunagombana na mtu yoyote, hatukutaka kutoa matamshi ya mvurugano, lakini nafikia wakati ambapo unaona kabisa kwamba tunakokwenda sio. Unakwenda hapa unaambiwa logo, unakwenda hapa unaambiwa sijui kocha, unakwenda hapa unaambiwa sijui kiingilio, unakwenda hapa unaambiwa Selcom, unaandika barua kabisa kwamba Selcom wizi unatendeka, ujibiwi. Unakwenda hapa unaambiwa sasa, unafika kwa ratiba inatolewa, unacheza leo mechi ya kimataifa, unakuja Tanzania unakuta tena kuna mechi nyingine. Unatoka hapo leo hii unaangalia siku ya Yanga na Zesco marudiano, unacheza leo Mbeya, unapumzika kesho, urudi Dar es Salaam, uende Zesco, unafika asubuhi unacheza jioni. Hivi vitu mtu unaangalia kabisa kama je, hawa wanaoamua maamuzi haya wana lengo la kukuza mpira au wana lengo la kuzalisha timu fulani? Ndio hicho bado unazungumzia kwamba, lakini kama tunakwenda katika diplomatic way, mnakaa chini mnazungumza jambo linazungumzika. Lakini unapokuwa unatoa tamko la kuidhoofisha mtu fulani, lazima na sisi tutoe tamko la kwamba hatuwezi kukubali kwenda huko ambako watu wanataka kutupeleka.
Sawa, hili swala la
Kiukweli viongozi hawakuitwa na kanuni tulipata. Nakumbuka mimi nilikuwa niko Botswana na nilitumiwa kanuni nilipata. Lazima nikiri kwenye ukweli, tunasema ukweli. Na nilikana mwalimu na nikampa na kanuni, lakini kanuni hivyo ninavyosema nadhifu haikusema kwamba mtu asivae pensi. Avae vazi ambalo ni nadhifu. Na mwalimu kweli na mechi ya juzi amevaa nadhifu. Kapiga pass pensi imenyooka na panga zinaonekana. Sasa hatujui sasa unadhifu ambao unatakiwa na shirikisho la mpira wa miguu ni upi. Ndio maana nataka tafsiri ya nadhifu ni nini. Ninachosema ni kwamba maana ya nadhifu, ukisema neno nadhifu linaondoa pensi. Kwamba ukisema swala nadhifu kwamba pensi haimo katika nadhifu. Ndio ninachotaka kujua. Wachezaji walivaa pensi, kocha alivaa pensi, wenzetu kwa tunacheza nao alivaa pensi, refari alivaa pensi. Sasa nadhifu inakuwa ikoje? Tunataka hiyo ndio tafsiri. Hawakusema kwamba mtu haruhusiwi kuvaa pensi. Kama mtu alikuwa anataka kusema, utakiwa kusema tu kwamba kwenye kanuni kwamba kocha Zahir usivae pensi. Kama tuweza kuelewa. Lakini nadhifu tafsiri ni pana sana.
Sasa yeye mwalimu hakuelewa aliposema kwamba kaona ile kanuni, lakini ni kwamba tu kwa sababu nguo zake ziko mbali.
Kwamba sivae. Anaongea mwalimu, sisi tunaongea kama uongozi. Na tunamsupport mwalimu, ni mwalimu wetu.
Lakini labda mimi kwa mimi nilivyoelewa walisema kwamba inapotokea kwamba watu wamevaa pensi ziwe zinaenda ni kama ni sare ya klabu, iwe ni sare ya klabu ambayo watu wote wanavaa.
Umeisoma kanuni?
Sasa sio kwamba kocha anavaa njano afu mwingine wanavaa ya klabu.
Kanuni nasema, kanuni unayo? Kanuni unayo?
Hapo sina.
Ushaisoma?
Na
Mimi nitakurushia nayo kanuni hapa natembea.
Fungua usome kama imeandikwa ulivyosema. Hivyo umesema wewe.
Kwa maelezo ya huyu ni kwamba ufafanuzi aliotoa baadaye, nyinyi mtatoa ufafanuzi wenu, lakini kanuni haijasema hivyo.
Haijasema.
Amesema kama.